Kibabii ni mojawapo ya maeneo ambapo biashara hufanyika. Licha ya changamoto za kiuchumi, wakazi wa eneo hili wamejitosa kwenye biashara ili kujikimu kimaisha.
Fursa zinazopatikana kwa biashara ya eneo hili ni kama wingi wa watu, mitandao ya kijamii, uwepo wa vijana wengi na nyinginezo.
Kwa majina ni Milton na mimi nafanya biashara yangu na pia ningependa kusema kuzia uendelezo wa biashara yangu, kwa sababu biashara yangu kuendelea, mimi sana sana nategemea wingi wa watu, watu wawe wengi, watu wakiwa wengi watanunua vitu zangu, na pia nategemea sana teknolojia, communication ikuwa sawa kama kuna communication, kwa sababu biashara yangu nafanya e-commerce, pia nina advertise biashara zangu ndio ili biashara zangu ziendelee, na mambo mengine mengi mengi ambapo nafaa kugusia.
Biashara kuu katika eneo hili ni kama vibanda, maduka, kinyozi, hoteli, vilabu na mikahawa midogo.
Wanabiashara wengi hupata faida mingi kutokana na biashara zao. Huyu hapa mwanabiashara mmoja akielezea zaidi.
Ndizi, niko na boutique hapa. Like biashara iko poa, niko na ka benefit kiasi kiasi. Like so far kama mimi mwanafunzi, nikipata hapa ka profit naweza lipia shule hivyo school fees, najisupport, mzee pia akiongezea, hivyo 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 polepole. Yeah, sasa na encourage bado mko shule, ile usitegemee tu mzazi, pia nawe unaweza jituma kiasi, ukafanya kakitu kadogo kadogo kenye kanaweza push school fees yako ama kwa maisha tu juu shule hata ukimaliza si lazima tutaandikwe hivyo immediately. Unaweza tafuta huko biashara ukajianzishia, kujisimamishia tu kitu kiasi kiasi. Yeah.
Licha ya faida, wanabiashara hawa pia wanapitia changamoto mingi kama vile kodi kubwa ya kulipa vibanda, ukosefu wa wanunuzi na changamoto zinginezo.
Kwa majina naitwa Eugene, na hizi ndo biashara zangu, nauza nguo, nauza viatu, na katika biashara kuna changamoto nyingi sana napitia, na changamoto ya kwanza unapata kwamba hakuna soko. Unaweza agiza mizigo zako zinakuja kama zangu hapa zimechelewa kiasi, kwa sababu unapata kwamba hakuna soko. Na changamoto ya pili ni kwamba ukishaagiza mzigo wako ukishafika, unapata kwamba we mwenyewe unagharamia tena ile cost ya kwenda kuchukua baada ya kuagiza. Hii pia inatu affect kama wafanyabiashara, lakini tunajikaza. Changamoto ya mwisho ni kwamba unapata umeagiza mzigo tuseme kama na shilingi 500, ile unaiuza na shilingi 500, lakini mtu akija kununua anataka umuuzie na shilingi 300. Sasa inatu affect, unapata kama biashara inaendelea kudoea. Asante.
Wanabiashara hawa wangependa serikali ipunguze ushuru na ada mbalimbali. Pia iboreshe barabara na kutoa mikopo nafuu.
Majina ni Miracle James. Mimi ni muuzaji wa hizi gas, mitungi za gesi. But sasa tunahitaji serikali tusaidie kwa vitu fulani fulani. Ya kwanza, serikali tusaidie kupunguza ushuru ili maybe tunaweza ongeza profit yetu itusaidie kwa maisha. Nyingine, itusaidie kuunda barabara, barabara ziwe safi ili kufikisha hizi mitungi zetu hapa iwe pia rahisi. Ni hayo tu.
Eneo hili la Kibabii lina fursa kubwa ya kukuza biashara. Nikiripotia runinga ya Nao, jina langu ni Anazetus Tv.